Wanaifanya.
Namna ambavyo
Mbona kama wanataka watu wazi wazi bwana, hatuwataki hapa mlipo. Kwamba Yanga atakuwa na mandate kiasi hicho katika timu 16. Lakini pia tukienda hadi huko championship maana hizo nyingine pia zipo.
No, Yanga
Yaani kupitia mmoja tu halalisha haya yote.
inawezekana kwa sababu
Inawezekana kuhalalisha. Watu wajitathmini kisa tu dabi. Ama tunawachukulia ukubwa wa game tu. Kwamba ndo ufanye watu wajitathmini wachengazi.
Nisikilize sasa. Yote inatokea kwa sababu hii mada tumezungumza muda mrefu sana. Si dabi unataka ichezwe? Si ndio? Umesema za Ikachero kwamba umeambiwa hapa game ipo, si ndio?
Ya game ipo.
Game ipo. Young Africans anachokitaji ni nini mpaka sasa hivi?
Kwa maana gani yani?
Yaani unachelewa, Young Africans anahitaji nini mpaka sasa hivi?
Hawana imani na wanabodi.
Yes, tatizo liko hapo. Ndio maana vile naamini ni kwamba ifikie mahala kuanzia TFF, bodi ya ligi, ni kufuata kanuni tu. Kanuni zikifuatwa kiuhalisia mambo yote yasingekuwepo. Kwa sababu kitizama lisakata mpaka hizo siku zimepita mpaka 15 dabi bado.
We jamaa, wewe zungumza nje ya box.
Subiri sasa.
Sasa wao wanataka so unajua kwa nini bwana Joakim?
Si kwamba umesema namna tunaelezea namna jambo lilivyokuwa mpaka sasa hivi.
Najua unazungumzia kanuni. Si ndivyo?
No. Yaani ni kwamba tatizo tazama wote mvutano wao ni kitu kimoja, ni hicho hicho.
Sawa sawa.
Kuna ambaye anaamini yuko ndani ya kanuni, mwingine anaonekana yuko nje ya kanuni.
Nje ya kanuni.
Si ndio? Kila mtu kwenye upande wake anaamini. Fuatilia maelezo vitu ya Young Africans. Yeye anaamini kanuni yeye amezifuata. Bodi anaamini Young Africans kuna baadhi ya vipengele kwenye kanuni ni kama hayuko sawa kutokana na maelezo ya Simba, si ndio? Simba ukimfuatilia naye kwenye ile maelezo yake, si kwamba anasema atafika uwanjani, yeye anaamini
Kuna sehemu ya kanuni haikutimizwa.
kuna rushwa, kuna kufanyiwa nini, kuna baadhi ya kuna viashiria vilionyesha ambavyo hakuvitaji.
Issue ya rushwa ilikuwa ya Simba lakini.
Si baadaye vilikuja? Si kuna uliona baadaye mambo yalivyokuja yes, kwamba Simba kugoma kwa kuna vitu vingi vilikuwa ambavyo yeye anaamini kwa kanuni ni kwamba ilikuwa ni haki yake kufanya nini?
Official statement ya nani?
Kutocheza hiyo game. Ndio maana nakwambia ukitazama wote watatu hawa, chukua Simba, Young Africans, nenda pamoja na bodi. Ni kanuni issue imekuja pale, kila mtu anaivutia kwa Young Africans. Rudia barua yao vizuri. Yeye anaamini kakosewa. Yeye anaamini ile game ilitakiwa ichezwe.
Ana haki.
Si ndio? Ana haki. Simba anataka anasema kwamba nini? Ana haki. Kwa hiyo bodi ilibaki katikati, ikawa kwenye mvutano.
Wakati hapo ndo akauziwa msala sasa.
Sasa hapo ndo kawa ndo msala, si ndio? Tukienda kwa wadau wa football na why game imeahirishwa. Si ndio?
Okay, sawa.
Sasa hapo ni kwamba labda kwenye kanuni namna kuzitafsiri au
Tuachane na hilo, tushaizungumzia sana. Hoja yangu mimi nilikuwa nazungumzia nini? Yaani hii kampeni wanaoifanya Yanga sasa. Yaani unataka kuniambia leo watu wenye mamlaka wakiachia ngazi wanapeleka timu uwanjani?
Ni taasisi kubwa, yani mpaka imeamua hivyo ni kwamba tuna wasiwasi na viongozi labda ambao kwenye bodi tunatamani wafanye kitu fulani, lakini unaweza ukawachukua leo ukawapeleka pale, issue ikabaki pale, tatizo likawa pale pale hata baada ya miaka mitatu mingapi. Mimi nachowaza ni kwamba yani ni sheria tu zikifuatwa, sheria na zile kanuni zikafuatwa kwa usahihi, yote yasiwezi kutokea hayo.
Okay man. Okay. Lakini official statement ya klabu ishatoka, si ndivyo? Kwa nini klabu pia sijitokeze na kuambia wanachama wao wasifanye hiki kinachoendelea kwa sasa?
Ni utaratibu na hakika watajitokeza tu.
Kwa maana gani? Maana kila siku inaibuka, leo huku, kesho huku, leo huku, kesho huku.
Unajua Brain, hapo juu ni kitu kimoja.
Wasimamie tu kwamba hii official statement yetu ni hii hapa.
Kinachoendelea ni kwamba
Au nyuma ya pazia kuna watu.
siku zote kwenye kusukuma jambo unahitaji kulipigia kelele. Yaani ili jambo lako liende unahitaji kulipigia kelele. Wanachofanya Young Africans ni kwamba wanahakikisha kwamba ajenda ambayo wameiweka inakuwa kwanza ndo talk of the town, halafu inapata backup ya watu wengi kuizungumza kwa kupeana space ili iendelee kwa muda mrefu. Haya matawi, hili jambo limetokea tarehe 8.
Tarehe 8.
Leo tunazungumza ni tarehe 23.
3.
Siku nyingi sana zimepita. Lakini angalia space ya haya matawi kuzungumza. Wiki hii atazungumza huyu Jumatatu, au atazungumza Jumatano. Akizungumza hao Jumatano, hao watazungumza wengine.
Manake kesho unaweza ukakuta kitu kingine.
Kesho atazungumza tawi lingine, kesho kutwa atazungumza tawi lingine. Kwa sababu gani? Wanahakikisha wanapeleka pressure kubwa iwezekanavyo. Yaani iwe ni constant pressure.
Wanakataa unyonge.
Wanajua, yes, kitu ambacho na kwa nini nakwambia hivi? Wazee wa Yanga wamefanya mkutano wapi? Jangwani.
Jangwani, makao makuu.
Makao makuu pale ndipo alipo CEO wa club, Pale ndipo zilipo ofisi za rais wa club, pale ndipo zilipo ofisi za makamu wa rais, executive yote ya Yanga ofisi zao ziko pale. Meaning blessing ya wale wazee wa Yanga kufanya ule mkutano wao imetoka huku juu, kwamba Andre Mtine karuhusu, sijui secretary ofisi karuhusu, kila mtu karuhusu. Wazee wa Yanga wamefanya mkutano pale. Wamefanya lini? Wiki iliyopita, ilikuwa Ijumaa, Alhamis.
Alhamisi.
Alhamis. Lakini jambo limetokea wiki mbili nyuma. Meaning wanachofanya ni kwamba wanazidi kuhakikisha kwamba pressure inapigwa iwezekanavyo. Yanga si katika kitu ambacho nimekuwa nikikigundua kutoka kwa Yanga, kwa namna ambavyo wamekuwa wakideal na social media, wana uwezo mzuri sana wa kuchukua ajenda yao na kuibeba na kuipeleka. Leo kinachofanywa na mtu kama Haji Sunday Manara sio bahati mbaya. It's because of chain ambayo iko pale, namna ambavyo Yanga wanataka jambo lao liende. Hii pressure ambayo wanaipiga constantly, hii inatokana na namna ambavyo wao wanataka kushinikiza maamuzi ambayo yapo kwenye vichwa vyao ndio yakafanywe na bodi ya ligi. Kwa hiyo kitaendelea hivi hivi mpaka pale ambapo bodi ya ligi watakuja kutoa maamuzi ambayo yatakuwa kwenye favor ya Yanga.
Na yasipokuwa
Ikitokea hayapo kwenye favor ya Yanga, tunarudi, inakuwa ni recycle, tunaanza tena moja, tunarudi mpaka tulipoishia, mpaka pale ambapo maamuzi yatakuwa kwenye favor yao.
story itabadilika tena.
Itaendelea hivyo hivyo, kama tena itatoka statement nyingine Yanga wataridhika nayo, itaendelea hivyo hivyo. Kitu pekee ambacho kitakuja kuzuia hii mikutano sio statement ya Yanga kama taasisi. Kitu pekee ambacho kitazuia mikutano ya hawa wenye viti wa matawi, sijui matawi mbalimbali, ni pale ambapo Yanga wataridhika na maamuzi ya bodi ya ligi. Amuzi lolote ambalo Yanga watalipokea, wale kina engineer watalipokea kutoka kwa bodi ya ligi, ambao watasema yes, hichi mlichokifanya sisi tumeridhika nacho, ndio tutaona hichi kitu kikikoma.
Najibu Brain alitoa hapo.
Lakini vikiendelea hivi, vikiendelea kwamba bodi ya ligi leo wanafanya kikao hawatoi statement yoyote, bodi ya ligi kesho watarudi labda na statement kwamba tumekubaliana sisi kama ndani dabi tucheze wiki ijayo. Zitaendelea hizi statement, zitaendelea hivi hivi, kwa sababu wanachofanya ni wanataka kuhakikisha kwamba constant pressure. Ingekuwa kwamba Yanga wametoa ile statement moja tu pale pap, alafu wamekaa kimya, kwamba hamna anayezungumza, si engineer, si Arafat Haji, si kina Ali Kamwe, si kina Haji Sunday Manara, hamna aliyezungumza. Inawezekana majibu yangekuwa yametoka mapema kabisa, ule uchunguzi wa bodi ya ligi ungekuwa ushaisha muda mrefu.
Muda mrefu sana. Sasa hii pressure hii.
Lakini kinachofanyika ni kwamba hii pressure ya nje, hawa bodi wanakaa wanaihandle vipi? Because bad enough taifa letu limegawanywa. It's either utakuwa Simba, either utakuwa Yanga, either utakuwa Singida Black Stars. Taifa letu limegawanyika hivyo, na kidogo utakuwa Azam, lakini Singida ndio kidogo kuna maana. Sasa kinachokuja kwa nini nazungumza hii hoja ya kugawanyika ni kwamba kundi kubwa sana la watu litakuwa linasubiri ukosee likutandike pressure. Ingekuwa kwamba kuna variety of teams. Unakumbuka kilichotokea Italy 2005 2006. Juventus anashushwa.
Juventus Turin.
Juve anashushwa kwa sababu ni kaupande kamoja kadogo tu ambako kamekosea. By the way, Italy ni moja kati ya nchi ambazo ziko diverse vibaya mno kwenye mpira. Ukienda Naples ni mashabiki wa Napoli tu.
Of course.
Ukienda Roma ni either utakuwa Lazio ama AS Roma. Milan ndo kuna Inter na AC Milan, lakini Turin pale ndo utakuwa either Juventus ama utakuwa Torino.
Milani.
Kwa hiyo wenzetu wamegawanya sana hizi timu kwamba either utakuwa huku ama utakuwa huku. Kwa hiyo hata kumfanyia mmoja ubaya ubwela inawezekana. Lakini sasa ukija Tanzania kufanya ubaya ubwela kwa Simba ama Yanga, jua haudili tu na pressure ya hawa wanachama. Nimetoka kukuambia hapo kwamba kuna watu ambao wapo kwenye positions kubwa kwenye taifa pia watatakiwa kudeal nao. Kuna kitu ambacho kimoja nitakwambia Brain. Sasa mmoja kati ya wachezaji wa zamani wa Yanga aliniambia hii kitu, akaniambia kwamba leo wakati wao wako kambini, miaka ya nyuma, wakati wao wako kambini, Yanga ilikuwa ina kidogo ina shida. Zile mushkil za hapa na pale, timu haina pesa. Akamwambia kuna moja kati ya viongozi wakubwa sana serikalini alikuwa anatoa pesa mfukoni, inakuja kwenye bahasha kwa wachezaji. Bwana, hii pesa mnayoiona imetoka kwa fulani, ndio ameileta hii pesa kwenye klabu yetu.
Kutoka kwa fulani.
Akaniambia leo watu kama wale ambao walikuwa willing kusacrifice pesa zao kwa ajili ya Yanga, unataka kuniambia huyu mtu ambaye yuko hapa juu atakubali Yanga hii ishushwe daraja ama atakubali Yanga hii ionewe?
Sio rahisi.
It means watakachokifanya ni kwamba hawa watu Yanga wanajua kabisa, matawi yawezekana hamna nguvu, yawezekana matawi nyie hata mkipiga kelele bodi ya ligi wasisikie, lakini mnavyopiga nguvu nyie huko kwenye matawi, mnavyopiga hizi kelele zenu kwenye matawi, Wale watu ambao wako kwenye positions, wale zile pressure wanazichukua.
Sio rahisi. Kwamba
We sasa, kumbe tuna backup. Kwa hiyo kumbe huku mtaani watu wamekubali. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba na wao pia wanazidi kupeleka pressure kwa wale ambao wanatakiwa kufanya maamuzi. Inawezekana tukaja tukamaliza hili jambo kwa busara, inawezekana wakarudi mezani wakalimaliza even Yanga akaondoka akiwa na roho safi, Simba akaondoka akiwa na roho safi, bodi ya ligi akaondoka akiwa na roho safi, lakini yani whatever, iondoke na mtu, iondoke na watu, watu wajiuzuru, whatever.
Lakini lazima iende na mtu hapa katikati.
Lakini only thing ambayo Yanga watafanya ili kuacha haya matamko ni pale ambapo itatoka statement ya bodi ya ligi halafu wataridhika nayo. Wasiporidhika nayo, hii itaenda hata miaka 3.
Shughuli inaendelea.